Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saa hizi ndugu zangu wapendwa wa masomo yangu. Babu Bidabida Online TV nakuletea masomo yangu kila siku na nazidi kuyatoa na kuyaporomosha masomo ambayo hadimu na si rahisi kuyapata mtandaoni, lakini leo hii mimi nayatoa na masomo nyeti kabisa, ili mradi watu mufahamu na tiba muzifahamu inshallah. Mti mnaoona mbele yenu ambao una maua maua mengi, huu unaitwa mvuma nyuki. Kwa nini umeitwa na mvuma nyuki? Kwa mfano, umemwona nyuki huyu hapa anakuja kufata asali, kwa hiyo na ndio maana pia umeitwa mvuma nyuki. Mti huu una majina mengi kwa kutokana na sehemu uliopo. Kwa mfano, ukienda Zanzibar, watu wa visiwani wanauita mvunja miamba ama mvunja jabali. Mti huu unapendwa na watu wengi sana, unapendwa na viumbe vingi vingi muno. Hata hapa tukikaa kwenye maua tunaona kuna vipepeo wanaruka, kuna nini sijui, yani vitu vingi, japokuwa hata kipepeo pia ni dawa nzuri sana kwenye tiba, lakini tuache, leo tupo kwenye kuelezea mti huu mvunja miamba. Huu mti pia vile vile unaitwa kiukumu, muhukumu. Mti huu una majina mengi: mvunja kesi unavunja kesi, mkata kesi unakata kesi. Kwa hiyo inaangalika na sehemu ya sehemu ulipo mti huu. Mti huu una kazi nyingi. Cha kwanza, majina hayo niliyokupa ndiyo sifa ya mti huu. Mti huu unavunja, mti huu unabomoa, mti huu unakinga, mti huu unavuta. Mti huu una tiba nyingi muno. Tiba zake ni nyingi na tiba zake zenye kufurahisha na zenye mandhari na maadili mema. Kwa mfano, watu wa Zanzibar wanautumia maua yake. Maua yake wanatumia kuchanganya na mafuta ya mdarasini ama mafuta ya nazi. Wanampa mwanamama anayetafuta upendo, anayetafuta cheo, anayetafuta mvuto. Na ndio maana mwanamke utamuona anang'aa, anaonekana ni mzuri, kumbe anatumia mvunja miamba. Leo hii tumeweka siri hii wazi, akina dada mnaopenda kupendeka, kuthaminiwa, kutunzwa, kujaliwa, kukumbukwa, basi tumia huu. Unaenda kuvunja miamba ya uchawi, inaenda kuvunja miamba ya nuksi, inaenda kuvunja miamba ya fitina. Hata kwa kina baba unahitaji kuonekana, kuthaminiwa kwenye kazi, kuonekana, kupata safari za hapa na pale kazini, kama za semina kutoka sehemu mbalimbali, basi huu ni mti mzuri sana. Maua yake, chukua maua yake yaanike, yakauke, yakikauka utapata unga. Ukiyasaga changanya na mafuta ya mdarasini, ama changanya kwenye mafuta ya mzaituni, ama changanya kwenye mafuta ya nazi ya mdondo, tumia kupakaa. Utakavyokuwa unatumia kupakaa, pakaa kwa manumizi, unapaka napaka mafuta haya, nahitaji mimi kadha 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 kadha, hivi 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 hivi, hakika utapata hivyo unavyovitaka. Pia vile vile mti huu maua yake yanatumika kwenye mvuto kwa wale wanayependa wanawake, wanayependa wanaume, wanayependa kuonekana, wale wa madanga yale, basi mti huu ni mzuri sana kwao. Pia vile vile mti huu kwa wale wanaopenda vyeo, chuma majani maua ya mti huu haya meupe, changanya na nazi iliyodondoka yenyewe ya mdondo ikune ile, changanya pamoja. Chukua huo mchanganyo, tumia kujisugua kama mwali wa Kizaramo vile. Ina maana unakaa ndani kwako, chukua kitambaa chako cheupe, nunua kirefu tu, hata kama mita moja ama nusu mita, kitandike chini na mfuko wako mweusi pembeni upo. Ina maana dawa yako utakuwa unajisugua mwili mzima, unanuia Mwenyezi Mungu, unajisugua dawa hii. Ninachohitaji mimi nikaonekane, nikathaminiwe, nikavume, nikatambe, sio kiubaya kiheri, nikapapatikiwe na matajiri wa aina mbalimbali, nikaonekane na matajiri wa aina mbalimbali, wake kwa waume, weupe kwa weusi, warefu kwa wafupi, wanene kwa wembamba, wowote wale, ndugu jamaa, rafiki, yoyote ambaye atakayeniona basi anipende, anijali, anithamini na anitunze. Basi hakika utatunzwa, utathaminiwa, utavuma, utatamba.
na si kiubaya, kiheri. Utapendeka na watu wa aina mbalimbali. Sisi ndio miti ambayo pia tunayoitumia ni mizuri, ni miti hadimu. Kwa hiyo miti hii utachukua mchanganyo huo tayari umejisugua hapo, kile kitambaa chako ule, yale matakataka atakayokuwa yanadondoka chini kipindi unavyojisugua, upo mtupu, upo bea mwili mzima, ina maana ule uchafu utakuwa unadondoka chini. Ule uchafu, chukua kitambaa chako kishike ncha na ncha, ina maana uchafu unauweka katikati, alafu umimine katika huo mfuko mweusi. Hakikisha huo uchafu usiushike na mkono wako, na iko kitambaa kidumbukize pamoja umo umo, hakina kazi tena. Nenda kakitupe jalalani. E Mwenyezi Mungu, nimekuja kutupa uchafu wangu. Hii ndo nuksi iliyokuwa inanikela miaka na miaka, iliyokuwa inanisumbua miaka na miaka, karne na karne. Mimi sionekani, sisaminiwi, sivumi. Mimi kila biashara ninayoifanya ni nyeusi, baada niendelee ndo kwanza nateketea. Basi hakika hii dawa haichagui rangi, sio mweupe si mweusi, mtu yoyote inamkubali. Kisha kaitupe hapo, itupe jalalani. Unanuia Mwenyezi Mungu, leo hii mimi naitupa jalalani na sihitaji tena inifate hizi nuksi, na yoyote ambaye atakayechukua kusubutu kuchukua, basi naomba anisaidie kubeba majeraha yangu. Unatupa huo uchafu. Ukitupa huo uchafu ondoka, sawa eh? Lakini hakikisha kipindi hicho tayari umeshaoga dawa yako. Dawa gani? Majani ya mti huu yachume vizuri. Ukishayachuma yatwange. Ukishayatwanga vizuri, tia kwenye maji yako ya kuoga. Nenda kaoge chooni. Ukimaliza kujisugua, oga kwa manuizi, au hata kama sehemu safi, oga sehemu yoyote, kama sio bafuni, kama sio chooni, oga hata ndani kwenye beseni kubwa. Unaoga, oga kwa manuizi ya mvuto cheo. Ukimaliza hapo, ule uchafu wako ndo nenda kautupe, maana utakuwa umeushika kwenye mfuko mweusi, wala hautokuzuru. Nenda kule kaumwage. Ukishaumwaga majibu utayapata. Mti huu una maajabu makubwa sana. Mizizi ya mti huu unatumika pia hivyo hivyo kwenye cheo, lakini unatumika kwenye kuusugua kwenye jiwe kubwa, kwenye mawe yale ya miamba unasugua. Kadri utakavyokuwa unasugua, lile vumbi unalolipata unatumia kupakaa usoni na kwenye mikono. Hakika hakuna atakaye kushinda wewe kwa mvuto huu. Ni mvuto mzuri sana na utapendeka sana kwa watu, wala hutoongolewa kwa mabaya mabaya. Mizizi ya mti huu ukitumia kuchemsha, kumpa mgonjwa mwenye vitu vinavyotembea mwilini, hapo hapo vinatoka hivyo vitu na vinaondoka. Mti huu una maajabu muno, maajabu makubwa tena mazuri. Ila usisahau vitu hivi unavipata kwa Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kutoa maoni yako, pia vile vile kushare, kusambaza video hii ni ruksa, ili mradi tupate wasajili wengi, na kusubscribe channel yangu hii. Usisahau kusubscribe, bonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe na ubonyeze hicho kikengele kitakachojitokeza hapo, ili mradi tuwe wa kwanza na uwe wa kwanza kupata masomo yangu. Ndugu yangu, mti huu unazima kesi. Kama wewe una kesi ambayo una mashaka nayo, basi njoo uombe kwenye mti huu, chuma majani yake, kaoge kwa manuizi ya kuzima kesi. Ukienda kwenye kesi, kesi hiyo inakufa tena haraka iwezekanavyo. Huu mti una maajabu. Mti huu unatumika kwenye kinga. Mti huu una miti yake umu, miti yake ikikomaa inakuwa rangi kama ya mdarasini hivi ama ya manjano, ina maana inakuwa rangi kama ya njano njano hivi ama sijui damu ya mzee, kitu kama hiko. Ile miti chukua, chonga vipande vidogo vidogo, kama viwe kama misili ya peni vile, lakini viwe pigi ndogo ndogo, ziwe 7 7 7 7, ina maana 7 7 ziwe mara 5. Alafu nenda kachimbie, funga na vitambaa vyeusi, cheupe na chekundu. Funga na tuseme hata na uzi zile, uzi za rangi tatu, ina maana nyeusi, nyeupe na nyekundu. Funga kwenye 7 7, kila saba moja funga uzi hizo. Alafu nenda kachimbie kwenye biashara, kwenye godauni lako, kwenye eneo lako, kwenye kiwanja chako, kwenye nyumba yako, kokote kule kwenye shamba lako. Amini usiamini, vile vimsumari vile ambavyo chongo chongo zile zilizochongoa zile kama mkuki, zigeuzie juu. Nuia jinsi unavyohitaji. Mchawi, mwizi, jambazi akiingia afanywe nini? Hakika hatosogea mchawi wala jambazi wala mwanga wala jini. Huu mti una maajabu muno, maajabu yake ni makubwa.
Maajabu ya mti huu wala tukiamua kuyaelezea tutafika hata dakika 100 hapa na hatutomaliza. Kila mti una sifa na una kazi si chini ya 120. Ndugu zanguni, nimewapa hizi kubwa na ni nzuri. Mti huu unatumika kwenye kuchoma, kwenye biashara, kila siku unaita wateja, wateja watakuja misili ya nyuki, maana mti huu kwa siku wanaingia nyuki wengi kama unavyoona hapa kwenye ushahidi. Ina maana kila mara nyuki wanatua tu kwenye mti huu. Kwa hiyo hata wewe dukani kwako, kwenye biashara yako, kwenye kioksi chako, kwenye mama ntilie yako, watu wataingia tu. Kwenye vitumbua vyako watu wataingia. Kama we ni machinga, basi tumia kupakaa. Hakika biashara itakuwa ni nzuri kabisa, tena yenye kufurahisha. Ni mimi Babu Bidabida Online TV ninayekuletea masomo yangu haya na masomo mazuri kabisa. Usisahau unapatikana katika namba za simu zifuatazo: jumlisha 255 692 00 83 83 au 0692 00 83 83. Piga end time, muda wote napatikana na kwa masaha yote, pia kwa maoni na ushauri, pia vile vile kwenye shida nyeti binafsi unaweza ukanitafuta, ili mradi tuwasiliane. Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie na atuepushe na mabaraha na nuksi za miaka na miaka. Ila usisahau kama we ni wa kwanza kuona video hizi, kushare, kulike hapo, kubonyeza neno chako like mkono wa kushoto hapo kilichokuwa na kidole kilichokuambia mambo, hiyo ndio like. Unabonyeza like, ukishabonyeza like nenda kwenye kitufe chako chekundu mkono wa kulia hapo kilichoandikwa subscribe, hebu bonyeza hapo subscribe. Ukishamaliza hapo kuna neno chini huko lililoandikwa comment, una comment maoni yako, jinsi gani ulivyopenda ama wapi ulipoboreka, nini vipi tujirekebishe hivyo yani. Pia vile vile kuna neno limeandikwa share, una share mzee, ili mradi kadri utakavyokuwa una share na tunazidi kupata watu na watu na watu zaidi. Ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV. Pia vile vile napatikana blog, kwa hiyo utasearch www.babubidabida.blogspot.com utapata masomo mazuri sana kama haya unayoyapata YouTube. Pia vile vile nina grupu la malipo linalopatikana WhatsApp linaloitwa Kiboko ya Tiba na Dr. Babu Bidabida. Hilo ni zuri. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.